Wanauliza Diamond Platnumz ni nani?
Diamond Platnumz ni Nasibu Abdul, ndio jina langu la ukweli kabisa. Nimezaliwa mwaka 89. Nimezaliwa Tandale. Wakati namaliza shule darasa 7 nikawa napenda sana muziki. And nikawa najifunza funza muziki. Nilipomaliza standard 7, mama akaniambia kwamba unatakiwa uingie sekondari usome ili at least upate knowledge ya kitu unachotaka kukifanya. Akasema kwamba ukitaka kufika kwa muziki mkubwa na ufike mbali, lazima usome, lazima ujue, upate elimu, ikufungue akili, hata ukiwa mwandishi ujue unaandika nini. Form 4 nikamwambia mama, I don't wanna waste your money, I wanna do music. And tatizo la wazazi wetu wa Kiafrika, wanaamini shule kwenda kusomea sayansi, shule kwenda kusomea udaktari, shule kwenda kusomea sijui accountant na vitu kama hivyo. Lakini mimi naamini kama ukisomea kwenye talent yako utaweza kuwa tajiri kuliko kusomea katika kitu cha kulazimisha tu. Mimi kama sasa hivi ni force mimi daktari, ni uongo. From there I started to hangaika kuona nitapataje nafasi ya muziki wangu kusami kusikika. Ikaenda, ilikuwa tabu kwa sababu maisha yetu sisi yalikuwa ni ya chini sana, familia yetu ya dhiki. So hatukuweza kuwa na hela kurekodi na ilikuwa ni hela nyingi. So nakumbuka mamangu alinipaga pete yake zamani sana, ni vae ya gold. So ikabidi nikaenda kuiuza. Nilipoiuza ndo nikapata kuingia studio, nikamdanganya mama pete imepotea na nini.
Ulipochukua pete ya mama, je, reaction ya mama ilikuwaje?
Mimi mamangu ananipenda sana. So tena nilipochukua akuchukulia serious hivyo, alimind, lakini pia alinisamehe. So akaamini kweli kama imepotea. Yeah. So that's where I record nikarecord nyimbo yangu ya kwanza kabisa.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, nasema kamwambie jinsi navyompenda mi.
Na kusema kwamba umeishi katika mazingira magumu wakati huu, labda uweze kutupatia taswira kamili, mazingira hayo yalikuwa mazingira aina gani?
Mazingira magumu kwa sababu unajua kuna ile maisha kawaida ya kusema mtu uweze kupata labda kujikidhi labda chakula kinini. Mama yangu hakuchukua tuna uwezo huo. Mama yangu hakuwa na uwezo huo kwa sababu nakumbuka tulikuwa tunategemea nyumba ambayo wameachiwa. It's a clan house. You know there's a family house and clan house. So it's like a house, alafu kuna vyumba, kila mama na vyumba viwili, mama yangu mkubwa vyumba viwili. So katika hivyo vyumba nilikuwa mimi nasomeshiwa, chumba cha kinapangishwa, watu na rent. Yeah, so nilipozidi kukua na kuzidi kusoma ikawa hata kile chumba pia kitoshelezi kunisomesha mimi. Mama yangu akaanza kutafuta biashara ndogo ndogo za kufanya, kama kuuza nguo na nini niweze kusoma. Then baada hapo hata katika kupitia tu kwangu mwenyewe kutoka pia kama kutaka hela studio, hakuwa na uwezo. Alitamani mimi ni mwanamuziki kwa sababu alikuwa ananisupport sana. Alikuwa ananipeleka katika ma event tofauti tofauti, talent shows, lakini bahati mbaya sasa hakuwa na uwezo wa kunipa hela kuingia studio. So I had to use my other brain. Nasema, you know what, let me take a risk. Nilikuwa nafanya sana vitu vingi sana sana. Mimi nilikuwa nauza nguo, lakini nikawa na nilikuwa nafanya kazi petrol station. Kuna kipindi nikawa na shusha shusha, nilikuwa na, unajua watu ambao wana paint katika nyumba. Yeah.
Pigaji rangi.
Yeah, kwa mimi nafanya kazi kama watu wanafanya interior decor katika nyumba na napaka rangi na nini. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi katika moja kiwanda. Unajua kuna mabegi, yale mabegi yanakuwa na lock zile mabegi. So nilikuwa miongoni mwa watu ambao na set zile lock, ikija begi na kuwa nafunga na pachika zile lock kwenye kiwanda. Ilikuwa ni kazi ngumu kwa sababu ilikuwa kwa siku nalipwa $1. Alafu $1 hiyo hiyo natakiwa ndo nauli for transport, na transport ilikuwa kama dola a half dollar. So nilikuwa nabaki na half dollar. Kwa nikibaki na half dollar ndio hiyo nile nini, it was crazy. But then kwa sababu nilikuwa tunatamani mimi nisiwe mazingira nyumbani nafanya kazi.
Nikapitia shughuli nyingi sana, mshukuru Mwenyezi Mungu, mimi kwa sichagui shughuli yote nilikuwa nafanya as long as itaniingizia riziki na haina madhara kwangu.
Na kati ya hizo kazi zote ambazo uliweza kufanya, ushawahi kukutana na wale ambao uliwahudumia wewe mwenyewe ukiwa Diamond Platnumz?
Yeah. Nakumbuka siku moja wakati niko hospitali nikakutana na dada mmoja hivi, nilikuwa na mteja wangu sana muuzia nguo. Yeah. Kwa siku moja pia nikakutana na boss ambaye alikuwa ananiajiri. It wasn't ajira actually, it was like sijui nitaje kwa sababu unafika kibarua ya. Anakuangalia unachaguliwa, so au my appearance ilikuwa ni innocent, nilikuwa naonekana innocent. So nilikuwa nikifika pale nafika asubuhi saa 2 watu wengi. Kwa hapo mnachaguliwa tu kama wewe pita, wewe pita. Kwa mimi nilikuwa naonekana innocent, nilikuwa naonekana naitwa. Hapo kitoka so yule tajiri nikakutana naye siku moja. Nikamsalimia, nikamkumbusha yeye kunikumbuka.
Wengi wanajiuliza mbona Diamond Platnumz? Mbona jina hili?
Diamond kwa sababu ilifika time niliona East Africa na Afrika sikuona msanii anajiita Diamond. Yeah, na zamani watu walikuwa wanasema una talent nzuri, ukiwa unafanya kazi vizuri unaweza kuwa na thamani kama Diamond. So then they started calling me Diamond, Diamond, Diamond. Platnumz alinipa ndugu yangu anaitwa Romy John. Platnumz means kuwa unaonekana uko vizuri, yani looking fresh. So Diamond Platnumz, Diamond who was looking fresh 24/7, if you can see. Just kidding.
Na kimtazamo wako ni wimbo gani ambao umeufanya ambao ndio ulikutoa wewe kama Diamond Platnumz?
Kila wimbo kuna samaki umefikisha. Na waheshimu sana na nyimbo Nenda Kamwambie. That's why ni tattoo yake ya verse hapa. Hii ni verse ya Nenda Kamwambie ya pili. Naheshimu kwa sababu ndio nyimbo ambayo imenitambulisha Tanzania katika industry. Lakini nilivyotoa Mbagala ikanitambulisha East Africa.
Tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala, uko na mapenzi siwezi.
Nilivyotoa number 1 ikanitambulisha Afrika nzima.
My sweetie, sweetie, my baby, roho yangu mama, my sweetie, sweetie.
So kila nyimbo inakuwa inakuongeza nafasi yake. Sasa hivi nimetoa nyimbo nimefanya P Square, inatambulisha duniani, duniani katika chart tofauti tofauti, UK, si America.
Kidogo kile, basi nipe kidogo mama, kidogo kile, nipe tena kidogo kile, basi nipe kidogo mama.
Na wakati mzuri ambao uliopata wewe kama Diamond Platnumz kwa sasa ni wakati gani?
Wakati nilipopata mtoto, that was my best moment ever, kwa sababu nilitamani kumwona mtoto. Mfano kama leo mama yake kanitumia clip anatembea sasa hivi, so inakuwa ni moment ambayo sisahau. Lakini moment nyingine ni moment ambayo kwa mara ya kwanza nilihamia katika nyumba ambayo nimejenga mimi, kahamia na mama yangu mzazi, kwa sababu siku zote mama nikipata pesa tutahamia kwenye nyumba na nini. So ile siku ni siku ambayo kwangu ilikuwa ni furaha. So naona mama yangu anakaa katika sehemu ambayo jasho yangu nimelitafuta, mama anaona kabisa anaanza kula matunda yangu. So that was another moment nzuri.
Na mkisema wife alikutumia picha ya mtoto anakutembea hivi, mna maana kwamba muishi pamoja?
Na mimi my baby mama Zari, my girlfriend anakaa South Africa, akaa kule, mimi nakaa Tanzania. Na kwa kipindi hichi hivyo, kwa sababu kuna kazi fulani ambazo anazifanya na mimi kuna kazi ambazo nazifanya, so hata kusema kwa sababu ya mahusiano tukasema sasa ndio tuvunje kazi ni uongo, lakini tunaonana mara kwa mara. Na inawezekana pia kesho akaingia hapo. Yeah, inawezekana akaingia hapo. So mara kwa mara tunaonana. So lakini itafikia time tutaishi pamoja kama familia zingine.
Na ni lini labda hiyo?
Kuna vitu vinamalizia malizia.
Watu wengi wangependa pia kujua mlipatana patana vipi, maanake tuliona tu ghafla bemvu mko pamoja,
The first time tumekutana kwenye ndege, I was coming from South Africa and she was heading Tanzania. Tukakutana basi tukasalimiana pale na nini, tukabadilishana contacts, and from there, taratibu.
ni historia.
Unanidunda dunda, ukimwona, ukimwona, ukimwona.
Na kuna wakati tumekuona kwamba umepost picture yako na Kanye West. Je, tuamini kwamba kuna kitu kinapikwa ama mlikuwa tumekutana tu?
Nafikiri watu wakae tu vizuri, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendagi kupoteza au kuharibu nyakati nzuri nayoipata, kwa sababu naamini napotoka mimi sio tu ni Diamond, sio tu Nasibu, Ile nakuwa nimebeba bendera kubwa sana ya East Africa. Kwa nikifeli mimi nimefelisha East Africa wote. Lazima nahakikisha nakwenda kama napata nafasi nzuri niitumie ili ilete sifa East Africa nzima.
Na tumeona vile umekuwa na jinsi mmestruggle na mama. Mama anasemaje kuhusiana na jambo hili kwamba umekuwa mtu kwamba unatajika, unasifika?
Mama yangu anakuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia anakuwa naomba azidi kuniongoza vyema, nipe baraka, nilinde, kwa sababu unapokuwa maarufu kunakuwa kuna vitu vingi vishawishi. Unaweza kupata akili nyingine ambayo ikawa sio nzuri, ukawa huna nidhamu, ukawa huna discipline, inaweza kukufanya tena kuna vitu vingi yani ukatoka katika line nzuri ukaanza kuwa na kitu ambacho sio kizuri. So mama yangu anakuwa ananiombea kila siku niendelee kuwa na discipline na adabu na nifanye kazi vizuri, mheshimu kila mtu, nifike mbali na kidogo nachokipata nikiinvest kufanya mambo ya maana na sio kufanyia vitu vibaya.
Na familia yako kwa jumla inakuchukuliaje? Maanake naona wakati mwingine mnaweza kushambuliwa kwa Instagram, ukipost kitu labda dada amepost, unamwona anashambuliwa kwa niaba yako. Unahisi vipi kitu kama kile, Diamond?
Well, unapokuwa celeb usitegemee kila mtu atazungumzia mazuri, kwa sababu unapokuwa celeb na maana unashajulikana na watu wengi, na kila mtu anavyoamka anaamka na mood yake siku. Kama mtu akawa anakupenda lakini si ukaamka na mood yake aka comment kitu kizuri, na sio kile unachokifanya kitampendeza, kitamvutia, au kila mtu atakitaka, au kila mtu atataka kukinunua. So lazima ulijue na ulikubaliane na hilo kwanza. Kama nikifanya hichi kuna hicho atakipenda au hatakipenda. Lakini wako wakipendi usi hate, kwa sababu nao ni binadamu wanamuona wao pia.
Na wasanii wenzako nchini Tanzania mnashirikiana vyema?
Sana. Shirikiana sana na sio tu Tanzania, East Africa, lakini pia tunatakiwa tuongeze ushirikiano wa mkubwa, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi muziki wetu umekuwa sana Afrika. Watu wanaotazama, wanaozingatia. So tutumie nafasi hii nzuri kuhakikisha tunatangaza muziki wetu, tuna promote ili kutengeneza mazingira mazuri ya vizazi vijavyo. Kwa sababu kazi kubwa tunafanya sasa hivi hatutakuja kuvuna sisi, watavuna baadaye watakuja. Kwa mfano, tunaamini kaka zetu wakina Jua Kali, wakina nani walikuwa wanafanya kazi kubwa sana kutengeneza muziki wa East Africa. Mpaka leo sisi tumeingia. So kidogo tunachokipata sio sisi tumetengeneza, walianza kutengeneza wao. Kwa maana tutengeneza njia nzuri. Na sisi tunatakiwa tutengeneze njia ambayo kesho na kesho kutwa Tiffah akiwa anaimba apate njia nzuri. So that's what I'm trying to do.
Tukirudi labda kwa maisha yako binafsi, umemtaja Tiffah. Nimeona katika baadhi ya mitandao wanasema kwamba unatarajia tena mtoto wa pili. Na je, hizi tetesi kwamba huyu mtoto wa pili alikuja kama bahati mbaya ni kweli?
Hamna. Ni kweli natarajia mtoto wa kiume and I can't wait for that because hiyo ndio mtoto ambaye mwanzo nilikuwa tamani mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Akaja mtoto wa kike, siku complain kwa sababu Mungu anajua nini anachokifanya kwako. Alafu pia mama yake akanambia watoto wa kike wanakuwa na akili nyingi sana kucontrol familia kuliko watoto wa kiume. Kwa mfano mimi mwanaume leo nikipata mwanamke ambaye hana akili nzuri, akiamua yeye anaweza kunivuruga nikasahau familia yangu. Kwa hiyo mwanamke anakuwa na nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ukipata mtoto wa kike wa kwanza umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ataweza kumcontrol kaka yake, familia, wewe hata kesho akishakuta mimi nikazeeka ndio akawa ananisaidia kuliko mtoto wangu wa kiume. Anaweza akapata mwanamke huko akawa anifikiri mimi.
Hata huyu mtoto wa pili, endelee tu.
Na mtoto wangu wa pili atakuwa ni wa kiume na akuja kibahati mbaya. Tulikaa tulipanga na mama yake tukasema, mama yake mwenyewe akasema pia kwamba ni vyema tu Tiffah akiwa peke yake atakuwa mnyonge kwangu mimi, kwa sababu Tiffah atakuwa peke yake. So akipata na mwenzie afu tukamaliza itakuwa ni safi kuliko tena kukaa baadaye tena.
Upande wako.
So tumalize kabisa ili tukiwa ni dase, alafu tunaanza zile showbiz zetu za kwenda kwenye red carpet kutika tour na inakuwa ni rahisi.
Kwa hivyo ni wawili.
Yeah, lakini baadaye tena mwezi kufanya hivyo mnaanza hey, itakuwa complicated.
Alafu hizi nyimbo ambazo wewe unaziimba, ni wewe ndio uzitunga ama kuna mtu labda ukuandikia?
Nyimbo zangu zote mimi natunga mwenyewe.
Hakuna nyimbo hata moja labda?
No, mimi sio kuandikiwa katika maisha yangu. Labda nikiwa nimekaa, labda nikaa niko na Q-Boy, naweza nikawa niko na Salam, niko na Bostale. Akawepo Rayvanny, akawepo Harmonize au nani. So na kiona naandika nyimbo mtoto anakuwa karibu yangu mimi. Napenda kutoa option namuuliza kati ya hili na hili unaona lipi libaki? Ataambia hivi. Kwa sababu nakuwa na vitu vingi sana. Kuna maneno mengi, topic nyingi. Kwa nakuwa namuuliza okay, wewe kwa mtazamo wako niweke hili niweke hili. Sababu nakuwa naandika vitu vingi vyote vizuri. Yeah, lakini nakuwa naandika tu mwenyewe.
Na tumeona umesajili kina Rayvanny, kina Harmonize. Ni kwa minajili gani? Kwamba wako wazuri ama ni urafiki wako wa karibu?
Ya, point ya kwanza kabisa ilikuwa nasema kama mimi kijana ambaye nimesaidiwa na wazazi na mimi kusaidia vijana wenzangu wafike sehemu fulani, kwa sababu wana ndoto zao, wana familia zao, Wazazi ambao ndoto zao wanatamani pia kuzifikisha. Na maskini Mungu, wasanii wengi tunakuwa tumetoka katika familia za kimaskini. So nikaanzisha record label ya Wasafi, nikaanza na Harmonize, na sikutaka kumchukua tu mtu kwa sababu tunamsaidia, lakini lazima awe na kipaji, kwa sababu akiwa na kipaji atafikia malengo kweli. Na kesho na kesho kutwa naye ataweza kumsaidia mtu mwingine.
Na wimbo ambao unaofagilia kabisa wewe kama Diamond, Utanipenda.
Utanipenda. Oh, ghafla visenti sina, nimerudi Tandale, nashindwa kulipa bima, nimeuza madale.
Meshindwa kulipa bima, nimeuza madale, redio nyimbo mezima, TV ndio hatari.
Redio nyimbo amezima, meneja umebaki jina, nitaki ya tatale.
Wale shabiki zangu walonisifu kwa maneno matamu, leo mati zangu ni mitusi tu kwa Instagramu. Kimwana sada
Umenikumbusha kidogo, nimemwona mama katika nyimbo hiyo.
Yeah.
Je, ni kweli kwamba wakati mna shoot video ile uliweza kulia kikweli kumwona mama amerudi kwa?
Yeah. Wakati na shoot video sikulia pale, wakati na shoot, lakini sikuweza kuiface ile scene kwa sababu that was my first time seeing my mom aki-act. Hata hapo kwa mimi anaweza kufanya, nikawa najua mama huyo hawezi kufanya, ila hawezi kunikatalia kwa sababu ni mwanae. So then wakati tuna shoot akafanya, sikuweza kuiface, wakati mlinzi anamfukuza, nikaona huyu jamaa vipi. Na the first time nimeiona video I cried. Kufika ile part ilinisikitisha. So nikawaza vitu, yani nikaona sikuweza kuizoea. Nakumbuka kama mara tatu mfululizo kwa kile kitazama ina stress. At least hivi nimezoea, naweza nikaitazama. But the first time na perform pia kama mara tatu mara nne kwenye stage, kwa nikiimba na kujikuta tunalia automatically. Yeah.
oh, bado nawaza sana zile tunzo mashauzi ya poti
Na neno labda lako la mwisho ambayo ungeweza kuambia watazamaji ama wale wanamuziki chipukizi ambao wanataka kuwa Diamond.
Labda mimi niwaambie watazamaji na watu wote kwamba nashukuru sana kwa kunisupport mimi na timu yangu nzima WCB Wasafi, kimaanisha Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko. Sisi ni vijana ambao tunatumia vipaji vyetu kutafuta riziki, tuweze kusaidia familia yetu ni familia zetu. Lakini apart from that, kwa mtu yote mwenye ndoto ya kutaka kuwa msanii au kuwa popote anapotaka kwenda, kila kitu kinawezekana. Na si ni ushirikina, si ni uchawi, si ni kitu gani, ni kudedicate muda wako tu kufanya kazi, kumwomba Mwenyezi Mungu, kuwa na nidhamu, kutokata tamaa, kuwa creative, kubuni, kufikiria. Tumia muda wako mwingi kwenye kufikiria kazi yako au kitu unachokitaka kuliko kutumia katika vitu vingine afu ukategemea katika kazi yako utafanikiwa. Bwana Platnumz Diamond, mtoto wa Kimanyema, 3D, D3, Mondi Bin Laden, Chibu D, Chibu D, Simba Young original sio zee. You already know what it is, mazee kutoka Wasafi.
Kwa niaba ya wote walioweza kufanikisha makala haya, mtazamaji, nasema shukrani sana kwa muda wako. Tukutane hapo kesho panapo.